Kulikuwa na unga kidogo sana ambaye alikuwa na uwezo wa kupika tu labda mchana na jioni. Sasa mimi nilipochanganya vile vitu mule, muda nimechanganya nimemaliza, maana kuna muda fulani aliondoka akaniachia uhuru mule ndani. Kwa hiyo nikaendelea kwa sababu hana tena wasiwasi na mimi. Kwa hiyo nikaendelea mimi na kazi yangu, nikachanganya vile vitu nikamaliza. Alipotoka huko akaja mtu ambaye alikuwa anahitaji nini? Unga. Sasa alipokuja mtu anahitaji unga, akaenda akakunguta ule unga wote akampa mtu mwingine. Kwa hakutumia. Basi baadaye tukawa tumewasiliana na wenzangu. Ambia jamani, nimekuja lakini nimefeli. Kwa sababu kile nilichokuwa nakitarajia kwamba nimechanganya atumie yeye, amepewa mtu mwingine.
Kwa anaenda kuzulika mtu mwingine.
Unaona? Sasa yeye yule hata kama akienda kutumia azuliki, kwa sababu lengo alikuwa ni huyu. Basi ile formula ikabidi tena ni change, niibadilishe. Kaambia sasa formula hii naibadilisha na plani ambayo ipo nitakayoitengeneza nyingine. Ikabidi nitengeneze plani ya pale jikoni anapopikia yeye, anapoenda kukaa. Pindi anapowasha moto, maana kuna vitu ambavyo nienda kufukia pale. Kwa pindi anapowasha moto, vile vitu vikiungua, moshi ukiwa unatoka, ule moshi unaingia kwenda kufanyaje? Kumzuru. Lakini nikapambana na ile hali, nikaweka. Sasa baada ya kuweka, siku hiyo hakuingia jikoni kupika. Akaja ndugu yake amekuja kumtembelea, ndo akaingia kwenda kupika. Yeye hakupika. Plani hiyo ikawa imeenda tena hovyo. Sasa nikasema sasa hapa ngoja.
Alikuwa ni kama mtu mwenye machawi.
Ehe. Unaona? Kwa hiyo nikatengeneza plani nyingine. Wenzangu wakawa wananiambia bwana, huko ondoka, yani huyo mtu hawezekani. Huyo hawezekani. Sisi hapa tulishapambana naye hapa. Yaani hakuna kitu. Basi sasa nikaenda. Lakini siku moja tumekaa tunakunywa chai asubuhi. Yule mama akasema, akaniambia, mwanangu, yani fanya kazi zote, lakini kazi za kichawi uache kabisa.
Nakwambia mwenyewe.
Sasa nikamuuliza mama, unajua hilo unalolizungumza bado sijalielewa. Unapozungumza hivyo unanipa ushauri au namaanisha kwamba mimi nafanya hizo kazi? Kwa sababu maana ameongea limenigusa sasa.
Amepiga mwenyewe.
Kwa kapitia pale pale. Akasema hapana, maana kuna watu wanayefanya kazi za kichawi, wengine wanafanya kazi za kichawi kwa kujua, wengine wanafanya kazi za kichawi kwa kuto kujua. Unaona? Maana wachawi sio watu wazuri. Mchawi anamuinda mtu bila kujijua mwenyewe anayewindwa. Unaona? Kwa katika kazi zote ninazokuambia, acha kazi za uchawi, acha.
Achana nazo.
Ila usije ukatamani masuala ya wizi, wala usije ukatamani masuala ya ulevi, ila kikubwa kazi za uchawi acha. Nikasema sawa. Sasa pale akaenda kama yani akizungumza hivyo anaenda kuushitua moyo wangu.
Kwa sababu anagusa.
Huyu mtu vipi amegundua nini? Sasa nikaona sasa huyu mtu mpaka hasira akantia hasira. Kwa hayo maneno aliyoniambia acha uchawi. Ndio maana nasemaga kwamba mchawi hana akili. Ukimwambia leo acha uchawi anakuchukia. No. Basi sasa nilipotengeneza hiyo formula, kaniambia yale maneno yakaendelea kunisumbua sana katika masikio yangu. Sasa Hilo neno acha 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 acha. Nikasema ngoja nitakuonyesha. Kama mchungaji niliweza kumtoa, sasa wewe lazima ukubali. Basi ikabidi nimtengenezee plani sasa ya kumhamisha nyumbani. Yaani ionekane tumbo lake limemzidi. Siku nikatengeneza plani kupitia ndugu yake aliyemtembelea kwa ajili ya kumgombanisha kidogo tu, alipishana kidogo. Kwa hiyo ndugu yake akashikwa na hasira, akataka kuondoka, na yeye mwenyewe akawa amepaniki. Usiku sasa kulivyoingia usiku ndo nikatumia sasa nguvu yangu usiku wakati amelala, ndo nikaenda kwanza kuliminya sasa lile tumbo. Liminye hilo tumbo, minya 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 kwa mpaka maumivu yakamjaa. Sasa alipoanza kusumbuka na yale maumivu, kwa wengine wakajua labda ndo uchungu umefika. Kwa hiyo ikabidi sasa wambebe kumpeleka hospitali wajisikilizie huko. Basi wakampeleka kule, walipompeleka kule manesi wakamwambia mwacheni akae huko. Akakaa kule. Sasa ile ndio ilikuwa njia ambayo sasa mpaka ile mimba kuharibika, kwa ajili ya kuminya lile tumbo, minya hilo tumbo. Na siku hiyo ndipo ndo nikachukua zile dawa ambazo za kuweza kuharibu mfumo mzima wa ule mimba, nikawa nimemnywesha. Akakaa kule, au akawa akitarajia kwamba muda wote anajifungua, lakini ikakata wiki ya kwanza, wiki ya pili, kwa mpaka mwezi mzima ulipokata ndo akaja akajifungua. Haya, anakuja kujifungua ndo akawa amejifungua bahati mbaya
Kumbe mtoto alishakufa muda mrefu.
muda sana. Kwa ndo nikapata tena hivyo vitu nikapeleka. Wakaniambia kweli umeshinda, lakini umepambana, kwa sababu huyu mama kwa kweli huwa anatutesa sana. Na yeye hakukaa muda mrefu kwa sababu ya yale maumivu, maana kubinywa, mchawi anapombinya mwana mama mwenye mimba inamtengenezea hali fulani ndani, na ile dawa anayemezeshwa pia ni sumu kwa mjamzito. Kwa hiyo alipojifungua mtoto ndo hivyo, bahati mbaya aliporudi nyumbani akajisikilizia, akakata kama wiki, ikawa kwa heri, na naye alikufa, lakini kifo chake kilisababishwa na mimi mwenyewe.
Naye alikufa.
Nikaa nimemchukua kwa sababu kidogo alikuwa amenona nona, kwa akawa amechukuliwa akawa sasa msosi. Kama jinsi nilivyosema kwamba ule msosi wa mtu mkubwa huwa hauliwi ukiwa umepikwa, unaliwa ukiwa mbichi. Kwa ndo nikaa nimepeleka mpaka nikaa nimefaulu hilo zoezi. Akafata mjamzito mwingine, walikuwa nilipata wajawazito wawili tena. Hao mimba zao ziliporomoka vile vile. Mimba zile ziliporomoka wakati siku ya uchungu umewashika, tulienda kutega, nilienda kuweka mitego kwenye njia ambayo wanapita wanakwenda hospitali. Kwa walipopita pale wakawa wameikanyaga, ikaingia, ikaenda kunyonga mule ndani. Kwa walipojifungua ikawa kwa heri. Lakini mama mmoja ilivyokuwa bahati mbaya kwa mtoto, na vile vile na yeye mwenyewe ikawa bahati mbaya maisha yake. Basi tukaendelea hivyo, lakini kutoka hapo ndio tukawa nimeorganize sasa na viongozi wangu wale waliokuwa wakinifundisha uchawi kutoka nikiwa bado mdogo. Wakaanza kuniambia kwamba sasa kuna wakati umefika, inabidi uende sasa ufanye ile kazi tuliyokuambia, ya wale wachungaji wawili ambao walikuwa wamebaki.
Ah, okay, ndio.
Unaona? Sasa nikasema sawa, tunaanza wapi? Wakasema inabidi tuanzie kwa ule mchungaji ambaye yeye aliweka jengo lake Sehemu ambayo sisi tuna ndo viwanja vyetu vya kukutana na vikao vyetu tulikuwa tunafanyia pale. Yule inabidi tumuondoe. Basi wakanituma nikaenda.
Alikuwa mkoa gani?
Ni mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero. Alikuwa hapo katika kanisa moja la TAG. Huyo mchungaji yeye anaitwa mchungaji Frenki. Na mpaka leo tunapozungumza yupo na alinijua, sio kwamba hakunijua. Alinijua nilipokuja kuokoka, alijua kwamba kazi yangu ilikuwa ni nini.
Na ulimpaga changamoto
Changamoto aliipata japokuwa Mungu ni mkubwa, aliweza kusimama kweli kweli, na mpaka na sasa tunapoongea na mimi nimeokoka. Na huwa nafikiria sana kwamba nilikuwa napoteza vitu vya muhimu katika dunia. Basi nikaanza kumfuatilia yule mchungaji, namfuatilia ili tuweze tu kumhamisha pale, kwa sababu mazingira alipoenda akaenda kuvamia kwenye mji wa mtu. Basi kila tulipokuwa tukimpa siku kwamba wiki haitoisha, lakini unakuta wiki zinaisha mpaka mwezi. Kila nilichokuwa najaribu kufanya kilikuwa kinadunda. Nilikuwa nikijaribu kwenda mazingira labda ya usiku pale kwenda kumtafuta, wakati mwingine unaweza ukakuta tu pana bahari. Sasa unajiuliza, mchana ukienda unakuta kuna kajengo kapo pale ka kanisa, lakini usiku ukija unakuta bahari au unakuta tu kuna moto huko unazunguka pale. Wakati mwingine unapokuja unakuta tu ni jangwa, hamna hata kibanda chochote pale. Kwa tulienda kwa huo mfumo, tumeenda kwa huo mfumo. Basi siku moja tukawa tumekaa kikao, ikabidi sasa tuongee na wazee. Wazee ikabidi wamuendee.
wenyewe sasa wazee wa kazi.
Walipomwendea wazee, ni wazee wa mtaani sasa ambao na wao wapo katika connection hiyo.
Ah, wazee.
Wakawa wamemwendea wakamwambia kwamba bwana, tunakuomba hapa ulipojenga uondoke, tunakuomba sana. Kwa tumekuja kwa wema kwamba hapa tu wewe, hebu tafuta sehemu nyingine ya kwenda kujenga kanisa lako uende ukajenge, kwa sababu hapa sio sehemu husika, umevamia nyumba za watu.
Endelea, ngoja tukuelewe.
Basi wakati anaambiwa vile kwamba amevamiwa nyumba za watu, kilichofanyika yule mchungaji akasema, mimi hapa sitoweza kutoka na wala sitoweza kwenda sehemu yoyote. Nitaendelea kulitukuza jina la Bwana hapa na hapa sitoweza kung'oka, kwa sababu Mungu kanielekeza nifanye kazi hapa. Kama Mungu akipenda niondoke, basi Mungu mwenyewe ndiye atakayeweza kuniondoa. Kiukweli yule mchungaji alikuwa na msimamo sana sana sana, na katika ile sehemu wilaya ile tuliona kwamba katika mchungaji ambaye aliyesimama na huduma ya Mungu, ambaye aliyesimama kumtukuza Mungu kweli kweli, yule alikuwa anatembea katika roho na kweli, kwa sababu tulitumia kila njia zilishindikana. Kwa hiyo yule mchungaji kila nikifuatilia, japokuwa nilikuwa kiongozi, lakini kwa yule mchungaji nilinyanyua mikono, kwa sababu kazi hapa ilikuwa sio nyepesi.
Plani zote ulizokuwa nazo.
Plani zote zilidunda na vitu vingi viliharibika. Siku moja nakumbuka, nakwenda pale, ilikuwa majira ya usiku sasa, niko kwenye usafiri wangu, nimekwenda pale sasa nitue chini, ile mashine ikaganda juu, kile chombo cha kichawi nilichokuwa nakitumia kikaa kimeganda kwa juu. Kwa hiyo tumeganda pale juu. Yani kiukweli mpaka nikatumia wengine kuja kunisaidia pale tukatoka, lakini tuliganda pale, hatukuweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo katika Ule mtaa, yule mchungaji tukawa tunamuona ni mchungaji ambaye ni moto, hata anapotembea tunaona alikuwa anatembea na moto. Kwa hiyo wachawi wote wa maeneo yale tulikuwa tukimjua kwamba mchungaji fulani ni mchungaji ambaye alikuwa ana uwezo wa kuharibu kazi za watu. Hata kama alipokuwa akiandaa makongamano yake au mikutano yake, tulikuwa tunaipiga vita sana ili asiwe anaweka nini mikutano. Kwa sababu alikuwa anatuharibia sana sana sana. Basi tukaendelea kumfuatilia hata alipokuwa akienda kufanya mikutano sehemu zingine. Kuna siku moja alikuwa anatoka hapo kwake Dakawa anakwenda kufanya mkutano. Wakati anaenda kwenye mkutano sasa, siku hiyo alikuwa ametumia pikipiki. Sasa yuko na pikipiki yake anakwenda. Siku hiyo tukawa tumetengeneza plani kwamba plani hiyo ule mchungaji tumuue kwa njia hiyo. Sasa wakati anakwenda mbele, ilikuwa ni maeneo ya Dodoma kule. Wakati anakwenda mbele akakuta katikati ya njia mtu ananyanyuka pale, yupo mtu amesimama barabarani. Sasa lengo kuu kwamba shida ilikuwa kwamba tulikuwa tunahitaji akikwepa tu akienda pembeni ndio mwisho wa habari yake. Basi lakini na yeye ile plani niliyoitumia pale ikawa ni ngumu kumpata. Kwa akaendelea kunyosha pale pale, hakuyumba wala nini. Mpaka anapita hakuona mtu. Kwa vile vilikuwa ni vitisho ambaye takiwa tu atishwe ayumbe aende pembeni. Basi hiyo plani ikawa imeshindikana. Sasa iliposhindikana plani hizo, yule mchungaji ikabidi aachwe. Siku moja nikasema ngoja niende kanisani kwake. Nikaenda mpaka kanisani kwake, tukaenda kuabudu pale. Sasa wakati nimefika pale, kiukweli ni Mungu ambaye alikuwa anamtumia. Siku ya kwanza nimeingia pale, nimeenda kwa lengo la kwenda kuchukua formula za pale kwamba tunamuingiaje na tunampigaje. Nilipoingia yeye akawa amegundua mtu aliyeingia humu ndani ni mtu mwingine tofauti. Amekuja na nia nyingine mbaya. Unaona? Basi alipoanza kuingia kwenye maombi, mimi sikwenda. Lakini alichokifanya alituma mtu akaja akanichukua kule nilipokuwa nimekaa, akanipeleka mpaka pale. Aliomba na akasema maneno machache kwamba huyu nilikuwa namhitaji tukutane naye tuongee, kwa sababu kuna vitu naviona vipo kwake. Sasa wakati ameongea vile nikasema hapa hapa nikileta mchezo hapa naweza nikanasika hapa. Ile aliponiachia tu kona kona safari nikaondoka. Nikaogopa kukamatwa kwa sababu tulikuwa tunamheshimu kwamba ni mtu ambaye aliyesimama na mtu ambaye alikuwa na nguvu kweli kweli. Basi nikawa nimemwacha, nikambakisha sasa kipolo, kwa sababu ni lazima kwenda kukaa kupanga plani zingine, usubiri miaka miwili ishe, yani mwaka wa kwanza ukisha, mwaka wa pili unamrudia. Sasa nikaa nimebakisha kama kipolo. Ikafika sasa nikawa nimepewa kiongozi mwingine. Wakati nimepewa sasa kiongozi mwingine, yani ni mchungaji sasa huyo, kwamba inabidi niende sasa huko kwa huyo mchungaji.
Kwenda kuharibu.
Mchungaji huyo wa pili, kwamba niende nikafanyaje, nikafanye connection ili niweze kuharibu huduma yake. Ni watu wa Iringa ambao waliwapigia watu wa Mwanza, yani mchawi wa Iringa alimpigia mchawi wa Mwanza akamwambia tunaombeni msaada angalau tupate hata sniper huyu mmoja.
Kazi kweli.
Aje atusaidie kwa sababu watu wanapata shida. Wakaungana na mtu wa Tanga. Mchawi wa Tanga akasema kwamba kweli hili swali nimeliona, huyo mtu anatusumbua sana, sisi tusifanye kazi. Sasa utazame kitu kimoja kwamba mtu wa Tanga anasema yeye anaona anateseka kwa sababu ya mtu aliyekuwepo Iringa. Kwa hiyo unaweza ukawa unateseka ukajua kwamba mtu anayekutesa yupo wapi? Yupo hapa. Kumbe anayekutesa yuko mbali. Hata wachawi ndivyo wanavyofanya. Kwa anayekutesa, mchawi anayekutesa anaweza akawa yuko mbali, ila kwa sababu mwenzako hata akiwa mbali anaona kama yupo hapa, ni yeye ni kukaa tu na vifaa vyake, anakutazama kila kitu unachokifanya. Basi ya wakati sasa nimeambiwa hayo maswala, wakaelekezana huko, wakasema sasa yupo mtu mmoja ambaye anaweza kufanya kazi hii. Ikabidi wanipe taarifa kwamba bwana, kuna mtu mmoja tunakutumia jina lake, hebu jaribu kumtazama umuone. Ukishamuona alafu sasa utupe majibu kwamba huyu mtu je, vipi, unaweza kukabiliana naye? Kasema sawa, lakini hilo haina shida, nyinyi nipeni tu jina, nitamfuatilia mpaka nihakikishe kazi hiyo nafanyaje, naimaliza.
Watu walikuwa wanakutegemea wewe Tanzania nzima kwamba wewe ndio unayetatua ile migogoro midogo midogo.
Kwa sababu na mimi ndo nilikuwa nimebenzi sana kwa masuala ya makanisa. Basi akawa amepewa taarifa mtu wa Mwanza kwamba mpeni mwenyekiti mwenyewe ndo ashughulikie swala hili.
Na mtu wa Mwanza ndo akawa amewaambia hivyo baada ya kumuona ule mtu ni mzito.
Mpeni mwenyekiti ashughulikie swala hili, maana hayupo mtu ambaye atakaye tushughulikia hili swala liishe. Maana tunaona hata njia, maana wale wachawi wote wananiliwa Iringa, wengine walikuwa hawawezi kutoka kwenda kufanya kazi kwa sababu yule mchungaji alikuwa kila muda yeye yupo na nguvu ya Mungu, yupo kwenye maombi. Sasa hiyo ilikuwa inapelekea changamoto sana kwa hata wachawi wa pale walikuwa wakihitaji hata kutengeneza magonjwa kwa watu wengine wa pale walikuwa wanashindwa, wakitaka labda kwenda kusafiri kwenda kufanya kazi zao walikuwa wanashindwa. Kwa yule mtu akawa changamoto sana.
Anawakwamisha sana.
Sasa tukasema kwa nini tukae na adui? Maana tulikuwa tunawaita maadui. Ila sisi muda huo mtu akituambia sisi maadui tunakataa. Kwa sababu sisi tulikuwa watu wema. Wao walikuwa maadui zetu.
Yaani watu wa Mungu ndio watu maadui wabaya, nyinyi watu wa shetani ndio mlikuwa mnajiona nyinyi ndio mna haki ya kuishi, kuua, mnaona bora muue wenzenu muishi nyinyi.
Maadui. Sisi yani ndo wema. Yani No. Basi sasa formula nilizopewa, nikapewa na jina, nikamtazama yule mtu. Hapo na kwenyewe niliunguza kifaa kimoja wakati namtazama huyo mtu. Siku ya kwanza nilipoanza kumtazama kile kifaa kikaungua. Nikaikumbuka na yule mama alivyokuwa anatutesa. Kasema sasa subiri. Hapa cha msingi inabidi nifanye kitu kimoja. Nikapiga simu kwa wale wenzetu waliokuwa Iringa, nikawauliza huyo mchungaji tunahitaji tupate namba za simu. Tukipata namba za simu tutajua namna ya kufanya. Akasema bwana, tunaomba utusaidie kwa hili. Nikamwambia hamna shida. Basi nikaa nimetafutiwa ile namba ya simu, nikapewa. Nilivyopewa ile namba ya simu nikaa nimempigia. Nilivyompigia tukasalimiana vizuri kama ndugu sasa. Safi. Sasa wakati tumesalimiana, sasa lengo kuu lilikuwa ni kuchukua ile sauti. Nilipoinasa ile sauti yake.